Watazamaji wetu wa Saore TV ambao mko ndani na nje ya Tanzania. Niseme sasa hivi tunawaletea habari njema. Tunawaletea habari njema kwa sababu tumekuwa tuna swala la ufugaji wa sungura limekuwa ni la muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tumeamua kutafuta njia ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kumsaidia mfugaji wetu. Wafugaji wetu wamekuwa wakifanya, baadhi ya wafugaji wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kuna baadhi ya wafugaji ambao wamekuwa hawafanyi vizuri, pengine kulingana na sababu ambazo zinakuwa nje ya uwezo wao. Baadhi wengi unakuta wako mbali na mradi wao. Kwa watu ambao wamekuwa mbali na mradi wao, wamekuwa mara nyingi hawafanyi vizuri katika ufugaji. Kwa sasa tulichokifanya, tumekuja na njia mbadala, na sababu kubwa ambayo tumeiona, wengi wanapata changamoto katika ulishaji. Kwa mtu anaweza kuanza na sungura yake vizuri, lakini sasa hakawa hana chakula cha kulisha wale sungura. Na kama una chakula bora cha kuwalisha wale sungura, maana yake matokeo yake yatakuwa sio mazuri. Kwa sungura akila vibaya, maana yake atazaa watoto wachache, na akizaa watoto wachache, maana yake kinyesi pia ni kichache, lakini pia maana yake pia kilo ni chache. Kwa sababu kama sisi tunanunua kilo moja shilingi 20,000, maana yake sungura akiwa na kilo nyingi ndio anapokulipa, lakini akiwa kilo chache huyo sungura hatakulipa. Sasa tumekuja na suluhisho kwa ajili ya wafugaji wetu ambao watakuwa wanafuga kama outgrowers, lakini pia tumekuja na suluhisho kwa wale wafugaji ambao wako mbali na miradi yao, hao au hawana muda wa kuweza kuangalia miradi yao, lakini pia wengine amepanga mwenye nyumba wake hataki afuge sungura, lakini anataka kuongeza kipato. Hao wote tumekuja na suluhisho lao, na suluhisho lao limekuwa mbili. Kwa hiyo tutakuwa na uwekezaji wa aina mbili. Kunakuwa na uwekezaji wa nje ya mradi wa mtu ambaye anawekeza katika shamba lake mwenyewe, lakini kuna uwekezaji ambao mtu anawekeza katika shamba letu, na pia kunakuwa kuna vifurushi. Kwa hiyo vifurushi vya uwekezaji katika mradi wa sungura ili mtu aweze kutengeneza kipato cha ziada umegawanyika katika aina kuu mbili. Kuna wafugaji wadogo na wafugaji wakubwa. Na kima cha chini kabisa tunaanza na shilingi 600,000. Huyo ni mwekezaji wa kima cha chini kabisa ambaye yeye atawekeza shilingi 600,000 na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata faida ya 600,000 kila mwezi. Na mwekezaji wa juu kabisa ni mtu ambaye atawekeza kuanzia bilioni 157 ambaye baada ya miezi mitatu atakuwa anaweza kutengeneza faida ya bilioni 12 kila mwezi. Sasa nitajaribu kufafanua haraka haraka hizi aina za uwekezaji ili sasa mtu ajue yeye anataka aingie katika upande gani wa kuweza kuwekeza. Kama nilivyosema awali kwamba mwekezaji wa kima cha chini kabisa atakuwa na shilingi 600,000. Hiki ni kifurushi cha chini kabisa ambayo huyu mtu atapata sungura wawili, lakini atapata pia chakula cha kuwatunza kwa kipindi cha miezi mitatu, na huyu mtu tutaweza kumjengea banda, isipokuwa ataandaa vifaa mwenyewe na jukumu la kutunza sungura linakuwa ni la kwake. Na huyu mtu baada ya miezi mitatu anaweza kutengeneza faida ya shilingi 600,000 kila mwezi baada ya miezi mitatu ya kwanza, na hii faida ataipata kwa kuleta bidhaa kwenye ofisi zetu za Saore. Lakini mfugaji wa aina nyingine ni mfugaji ambaye anakuwa na kifurushi cha milioni 1,200,000. Huyu mtu akishatoa milioni 1,200,000 atakuwa amemaliza. Jukumu la kutunza sungura, jukumu la kuangalia sungura linakuwa ni la kampuni, na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bonus ya shilingi 600,000 kwenye akaunti yake. Mwekezaji anayefuata ni wa shilingi milioni 2,400,000. Mwekezaji wa aina hii atapata kifurushi cha sungura watano, chakula chao cha kuwatunza, atapata banda, lakini jukumu la kutunza sungura inakuwa ni la kwake yeye mwenyewe. Na kifurushi kinachofuata ni cha shilingi milioni 4,800,000 ambacho huyu mwekezaji na yeye ni sawa na yule wa kwanza milioni 2,400,000. Tofauti yake ni kwamba sisi wa milioni 4,800,000 tutamwangalizia sungura wake, tutatunza sungura wake, tutalisha sungura wake, alafu baada ya miezi mitatu ya kwanza ataanza kupata bonus ya milioni 3 kwenye akaunti yake. Mwekezaji mwingine ni wa milioni 9,600,000. Milioni 9,600,000 huyu atapata kifurushi cha sungura 20, banda, chakula, lakini jukumu la kutunza sungura ni la kwake. Mwekezaji mwingine kama huyo, yeye ni wa kifurushi cha sungura 20 ambayo yeye atawekeza milioni 19. Jukumu la kutunza sungura, kuwalisha na kuuza bidhaa ni la kampuni, alafu baada ya miezi mitatu yeye ataweza kupata kiasi cha milioni 12 kila mwezi. Mwekezaji mwingine ni wa kifurushi cha sungura 50 ambayo yeye atapata chakula, atapata banda, lakini jukumu la kutunza sungura ni la kwake, na yeye atakuwa amewekeza milioni 38. Mwekezaji mwingine wa kifurushi hicho hicho cha sungura 50, yeye atawekeza milioni 76,800,000. Jukumu la kutunza sungura ni la kampuni, Kila kitu ni cha kampuni, ila yeye baada ya miezi mitatu atakuwa anaweza kupata bonus ya milioni 30 kwenye akaunti yake kila mwezi. Na mwekezaji mwingine ni wa kifurushi cha sungura 100 ambaye yeye atawekeza milioni 153, lakini tutampa chakula, tutamjengea banda, jukumu la kutunza sungura ni la kwake, na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakaza kupata milioni 60 kila mwezi. Hii ataipata kwa kutuuzia bidhaa. Mwekezaji mwingine wa kifurushi cha sungura 100 ambaye ni sawa na huyo aliyetangulia, yeye atawekeza milioni 307, lakini swala la kutunza sungura, kuwalisha, huduma zote za utunzaji na eneo la kufugia linakuwa ni la kampuni. Yeye baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bonus ya milioni 60 kila mwezi kwenye akaunti yake. Kuanzia sungura 400 na kuendelea, hawa ndio tunaita wawekezaji wakubwa, na jukumu la kutunza sungura linakuwa ni la kampuni, na hawa watu watakuwa wanapokea bonus yao kila mwezi baada ya siku 90 za kwanza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa na kifurushi cha sungura 400 ambayo yeye atakuwa anawekeza milioni 614, tunategemea baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anapata bonus kwenye akaunti yake kwa ambayo ni ya kiasi cha shilingi milioni 240. Mwekezaji mwingine anayefuata ni wa kifurushi cha sungura 1800 ambaye yeye atawekeza 1.2 bilioni. Jukumu la kutunza sungura ni la kampuni, alafu baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bonus ya milioni 480 kila mwezi kwenye akaunti yake. Mwekezaji mwingine ni mwenye sungura 1200, jukumu la kutunza sungura na eneo la kufugia ni la kampuni, yeye atawekeza 2.4 billions na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata milioni 720 kwenye akaunti yake kila mwezi. Na mwekezaji anayefuata ni wa sungura 2000 atakuwa anawekeza 4.9 billion na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bonus ya 1.2 billion kwenye akaunti yake. Mwekezaji anayefuata ni wa sungura 2500, yeye atawekeza 9.8 billion na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata 1.2 billion. Mwekezaji anayefuata ni wa kifurushi cha sungura 6500, yeye atawekeza milioni 19, bilioni 19 na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata 3.9 bilioni kwenye akaunti yake kama bonus. Mwekezaji mwingine wa sungura 10,000, kifurushi cha sungura 10,000 ambaye yeye atawekeza bilioni 39 na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anapata bonus ya bilioni 6 kila mwezi. Mwekezaji anayefuata na kifurushi cha sungura 15,000, yeye atawekeza bilioni 78 na baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bonus ya 9 bilioni. Mwekezaji wa mwisho kabisa ni wa bilioni 157 ambaye ni kifurushi cha sungura 20,000. Baada ya miezi mitatu ya kwanza atakuwa anaweza kupata bilioni 12. Kwa hiyo hawa wawekezaji watakuwa wanapata mkataba wa miezi 24, manake miaka miwili, ambao katika miezi 24 ndani ya miezi 7 ya kwanza huyu mwekezaji wetu atakuwa amerudisha pesa yake. Atakuwa amerudisha pesa yake, na ukiangalia kwa baadhi ya package au baadhi ya vifurushi, huyu ndani ya miezi 7 atakuwa amerudisha pesa yake na faida. Lakini sisi tunatoa miezi yetu 7 kama break even. Haijalishi ameshapata faida au la, lakini wote wawekezaji awe mkubwa na mdogo, ndani ya miezi 7 ndo ana break even, alafu atakuwa na miezi 17 ya kuendelea kutengeneza faida kwa kiwango kile kile ambacho tumekisema ni cha mapato kila mwezi. Kwa hiyo mkataba na miezi 24, lakini katika miezi 24 tunategemea mwekezaji ata break even ndani ya miezi 7 na atakuwa ametengeneza faida miezi inayobaki 17 atakuwa anatengeneza faida. Kwa hiyo huo ni uwekezaji ambao utakuwa unafanyika katika ofisi zetu za Kilimanjaro ambazo ziko Bomang'ombe, lakini pia ofisi zetu ambazo ziko Mombasa, na ofisi zetu ambazo ziko Kampala, na ofisi zetu ambazo ziko Goma, na ofisi zetu ambazo ziko Dar es Salaam, lakini na ofisi zetu ambazo ziko Tanga. Wale wengine ambao hawana ofisi katika maeneo yao wataendelea kupata huduma katika hizo ofisi zetu tulizozitaja. Asanteni kwa kunisikiliza.